Moja ya video ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video ambazo zilirekodiwa kipindi wajukuu zake wamekuja nchini Tanzania, yani Tiffah na Nillan. Lakini video hizi ameziposti tena kwenye ukurasa wake wa Instagram na amedai ya kwamba familia imewamisi kinoma noma, wamewakumbuka. Unakumbuka waliondoka nchini Tanzania wakienda Sauzi ambako wanaishi na mama yao mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini familia ya Diamond ni kama vile imewamisi kinoma noma. Bibi mtu ameamua isiwe kesi. Hebu acha nizungumze la rohoni, acha nizungumze kitu kinachonisumbua moyoni kwangu. Nimewamisi wajukuu zangu kinoma. Ameposti moja ya video hiyo ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni posti ambayo ni video nyingi nyingi, ni video mbalimbali ambazo zinaonyesha wakiwa wanacheza, wakiwa sinema, wakiwa sehemu mbalimbali jamani. Lakini alikuja akasema kwamba kuwamisi vipi jamani, akaweka emoji za kulia. Kuwamisi vipi jamani, inaashiria kwamba amewamisi kinomanoma. Na sisi tumependa tuwasogezee moja ya video hii hapo ambayo Mama Dangote ameposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tutapitia maoni ya wadau mbalimbali walisema nini kwenye viwanja vya komenti.
I follow you. All of my friends they know. Say if you leave me, I go low. Me, I want your body now.
Napenda your body do me. They sing like melodies.
So wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi baada ya kutazama moja ya video hii hapo ambayo na mimi nimekusogezea. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba jamani, wamisi tu damu yako bibi, we love you. Timpungi, mnajua kuumbuka malaya na malaya wenu, mdangaji bibi ndo kiboko yenu manina, akika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba Nillan ni Bisandwa mtupu, bibi una damu kali kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba tuliorudia rudia kama mara mia tujuane jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Tiffah hadi tembea ni baba yake jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwenye movie bibi yupo na Nillan yule kimbaumbau, yani dada wa taifa Mange Kimambi wa kwa tupu, alisema Zari hawezi mwacha Nillan peke yake na bibi ana hali gani? Akaweka emoji za kucheka eti bibi atachukua sampuli ya DNA wakati toto la shoga yake ndo lilibambikwa kwa ukoo wa Nasibu. Do, toto la shoga yake, yani mtoto wa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto. Da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mimi ni jamani, mme ni mtamu sana. Mama Dangote kakaa na mme wake na blanketi moja safi sana. Lakini huyu akaja akasema yani Diamond ni Tiffah, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Manges alisema Zari hawezi mwacha Nillan huku hata sekunde bila ya kuwepo, anaogopa sampuli itachukuliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Esma yupo hapo jamani, akaweka emoji za kucheka. Kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Esma na familia, naona mambo yalishakwisha, mambo yalishaisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima wamisi maki wanakaa muda mchache sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema wajukuu halali, wajukuu halali wa Mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yule mtoto wa Hamisa wa nani jamani? De. Huyu nitakuwa tumuulize Hamisa mwenyewe. Diamond kama alivyodai kuwa mama ndo anajua baba halisi wa mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenyewe nimewamisi japo sijawahi hata waona jamani.
Akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji za kulia, akamtagi Diamond Platnumz Chibude Chibude. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba raha raha wenyewe na wajukuu wako, unajionea raha wenyewe na wajukuu wao. Hebu andika komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapo baadaye.